Ladies and gentlemen, mbele ya kamera yako tuko na the super woman. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Hongera.
Asante, ongera na wewe.
Umependeza.
Thank you so much.
Mbele ya kamera yako tuko na mwigizaji wa movie moja ambayo inapendwa sana au tamthilia moja ambayo inapendwa sana Tanzania ya Kapuni. Kwanza nikupe hongera kwanza kwenye kazi unayoifanya.
Asante sana mpenzi.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kipindi ambacho unafanya kazi kama hiyo, kihususani wewe ni mtoto wa kike?
Changamoto nilikutana nazo nyingi kwa sababu mimi kwenye movie au kwenye tamthilia ni mgeni. Sikuwahi kufanya movie yoyote au tamthilia yoyote. Kapuni ndio tamthilia yangu ya kwanza kufanya. So changamoto ni nyingi kutokana na hofu. Yaani changamoto yangu kubwa ilikuwa ni hofu. Nikikutana na Gabo vile nikiambiwa cheza na Gabo, nasema Mungu wangu, sijawahi kucheza hii kitu, nitaweza, unaelewa? Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa ya hofu tu. Sikuwa na changamoto nyingine yoyote kwa sababu watu wengi walinipokea vizuri, afu walikuwa wananitia moyo, wananifundisha vitu vya kufanya. Director wangu Lamatalea Mwenda Mseke alikuwa ananifundisha. So kwa kipindi kifupi nilipitia changamoto hiyo ya hofu tu, lakini sasa hivi I'm good.
Tumeona movie ya Kapuni imekuwa kubwa sana. Imekupa njia zipi kwenye maisha yako? Kwa sababu tunajua unavyoonekana kwenye vitu kama vile kuna matangazo, kuna madili kibao ya unaona.
Kiukweli mimi Kapuni imeniletea vitu vingi, imeniletea matangazo. Kuna vitu mimi nikivipost Instagram nalipwa kutokana na waliniona kwenye Kapuni. And maendeleo yangu kutoka pale nilipokuwa before na mpaka sasa hivi ni ya tofauti kabisa. Yaani imenibadilisha kiukweli, nisiwe muongo. Na imeniongezea kujuana na watu wengi pia, kuona kumbe Alice ana vipaji vingi. Imenisaidia pia kujua kumbe nina kipaji cha kuigiza, before sikuwa najua kama ninacho. Kwa hiyo Kapuni imeniletea vitu vingi sana. Yes.
Leo tumeona umekuja kumsupport Konde Boy Gang, au sio?
Yeah.
HARMONIZE ametoka kwenye record label ya Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz Simba.
Yes, of course.
Baada ya kutoka Wasafi alikuwa yuko kimya kidogo, hakuachia nyimbo.
Yeah.
Leo ameachia Uno.
Yes.
Hebu kwanza tuanzie kwenye Uno hapo. Kwa safari ya HARMONIZE baada ya kutoka Wasafi mpaka kuingia kwenye management ya kwake na kuachia Uno, unahisi safari yake itakuwa kubwa vile kama tulivyokuwa tunatarajia?
Kwanza kabisa mimi nahisi ni kubwa kwa sababu amepata uthubutu. Unajua kutoka kwenye sehemu kama ile, ni sehemu kubwa kama ile, wasanii wengi lazima uingiwe na hofu. Afu huwezi kuwa na moyo wa uthubutu kwa sababu tumewahi kumuona kuna mtu alikuwepo kwenye ile management alitoka, maybe maneno ya watu yalimtisha, do you understand me? Kwa hiyo yeye amepata uthubutu, ingawa kuna mtu alitoka na akaonekana kama kalegalega kafeli, yeye hakurudishwa nyuma na kile kilichotokea. Katoka na still anapambana, na kiukweli Uno ni wimbo mzuri. Yaani tutake tukubali tukatae, ni wimbo mzuri. And ana spirit ya kufanya kazi, sio mtu ambaye anaweza kaambiwa vimaneno vimaneno akakata tamaa kwamba mimi I can't, unaelewa? Na yeye kaamua kwamba nilikuwa mdogo nikalelewa, I need to be big na mimi nikalea wengine, unaelewa? So mimi nahisi atafanikiwa, yani kiukweli, kwa sababu katoka kiroho safi, hajatoka ki fitna au kinini, katoka kiroho safi and ana nia nzuri ya kukua yeye na kukuza wengine. So Mungu atamjalia, atakuwa tu.
Alex, naona umeshika cup ambayo imeandikwa Uno. Tunaona pia HARMONIZE ameamua kubrand mpaka cup ya kwake, ameandika nyimbo ambayo ameitoa Uno.
Yes. Yes. Yeah.
Hebu tuzungumzie, tumeona promotion ya HARMONIZE kwenye nyimbo ya Uno imekuwa ni kubwa sana, au nguvu ambayo ameiweka kwenye hii audio imekuwa ni kubwa sana mpaka watu wanashindwa kuelewa. Magari yameandikwa Uno, t-shirt kama zote, ma cup kama hayo yamekuwa yameandikwa Uno.
Yeah. Yeah.
Wewe unahisi kwa hii promotion ambayo ameifanya HARMONIZE na ukubwa wa nyimbo ambayo HARMONIZE ametoa ilikuwa sahihi?
Yes, ilikuwa ni sahihi kwa sababu ni wimbo wa kwanza kuutoa akiwa kwenye management yake yeye mwenyewe. So ilibidi tu awekeze nguvu nyingi sana kwenye kitu chake cha kwanza. Unajua watu wengi walikuwa wanauliza after hapo amekufa, atafanya nini? Itakuwaje? Mwisho wake umefika, umeelewa? Kwa hiyo ilibidi atumie nguvu, atumie kila style anayoweza yeye mwenyewe. Aliandika akasema natumia nguvu, natumia kila aina fitna, kila style ninayoweza mimi ili mradi nitoboe. Umeelewa? So mimi nahisi ni njia sahihi na wimbo wake ni mzuri kweli, sio mbaya. Angewekeza nguvu kwenye wimbo mbaya tungesema jamani alikuwa amepanic. Lakini hajapanic, wimbo wake ni mzuri, ndio maana aka invest nguvu zake.
Uno unaiona wapi sasa hivi?
Uno inaenda kuwa kubwa sana, trust me. Mimi naamini hivyo kama sasa hivi ni namba 1 on trend. Umeelewa? Na ndio siku yake ya kwanza leo hii imeshika namba 1. Kwa hiyo inaenda kuwa kubwa sana. Yes.
Tumeona pia Mheshimiwa Rais alikuwa anamzungumzia mema ya HARMONIZE ambayo anayafanya na akasema HARMONIZE niko tayari ugombee hata kuwa mbunge kule kwenu.
Yes.
Na tumeona pia mpaka sasa hivi HARMONIZE anajiita yeye ni mbunge. Kwa kauli ambayo HARMONIZE anaitumia kujiita mbunge, unahisi ni sahihi?
Kwanza namba moja, kauli ya rais haipingwi. Kauli ya rais ni sheria. Kwa hiyo lazima alipokee lile neno. Alafu bunge sio jambo baya, ni jambo jema. Akianza kujinenea, maybe hana spirit ya kwa mbunge au hajawahi kuwaza, lakini akianza kujinenea yale maneno automatically itakuja. So mimi sidhani kama ni kitu kibaya yeye kujiita mbunge, kwa sababu kwanza aliyesema ni mkuu wa nchi ambaye anasikilizwa na kila mtu sasa hivi. Angekuwa mtu yoyote lazima angejiita hivyo. And mimi namzidi kummotivate tu hiyo jambo, hata kama hajawahi kuwa na wazo la kuwa mheshimiwa, hajawahi kujiona mheshimiwa, afikirie hata miaka ya mbeleni, kwa sababu sio rais hajamshikia kisu kwamba ni lazima uwe mwakani au mwaka kesho kutwa, unaelewa? Ni kitu ambacho kakiinvest kwenye maisha yake kitakuja kuzaa matunda miaka ya baadaye. So mimi namtia moyo, siku moja asiwe tu anasaidia tu mashabiki, akasaidie na wale watu ambao wamekuwa nao kule kwenye kijiji chake kule alipotokea. Itasaidia pia. Yes.
Mimi kuna kauvumi kidogo nataka ukaweke sawa.
Yes.
Kuna baadhi ya watu nimenyapia nyapia story, nasemekana wewe ni familia ya HARMONIZE pia.
Familia ya HARMONIZE how?
Kuna baadhi ya kijana wa HARMONIZE pale nasemekana kwamba upo na ukaribu naye wa kimahusiano.
Mbona kijana?
Sasa tunataka kidogo ili tunaenda taratibu tulisanue wananchi waweze kulijua.
Yes, HARMONIZE mimi ni shemeji yangu, ni rafiki yangu, ni familia yangu of course.
Nilichokuwa nakihitaji nadhani tumekipata. Mzee wa kunyapia nyapia, nimekinyapia nimekipata.
Umetisha.
Umetisha. Kwa hiyo huyu ni familia ya HARMONIZE.
Sana. Yes, mimi ni familia yake.
Hebu mtaje basi, ndio maana unajua Watanzania wataanza kujiuliza, familia hii inatokana vipi na huyo shemeji kivipi? Hebu mtaje.
Nimtaje huyo mtu?
Huyo ndugu yetu. Wasikuibie, maana kuna wadada.
Wakuniibia hayupo, hata nisipomtaja hamna mtu ataniibia.
Basi kwa upande wangu mimi, kwa sababu mwanaume mwenzangu
Anaitwa Jose wa Mipango.
Jose wa Mipango, jamani, wow, nice. Mimi pia nilikuwa nafurahi hicho kitu na nimefurahi pia kusikia, kwa sababu nitakuwa nimewafumbua watu wengi masikio ambao walikuwa hawajui.
Yeah, nashukuru sana, nampenda, ananipenda, hivyo.
Kwanza hongera.
Thank you so much.
Naomba mapenzi yenu yaendelee kudumu kama Sara na HARMONIZE.
Amen. Amen.
Waachie neno moja basi kupitia kile unachokifanya kwenye kampuni.
Kikubwa wazidi kunisupport, wawe wavumilivu pale kazi zinapochelewa, kwa sababu mambo ni mengi. Unajua zamani nilikuwa tunapenda music, nafanya tu music kwa sababu ya mapenzi. Lakini ninavyozidi kukua vitu vinaongezeka, nashika huku na kuwa na hiki na hiki. Kwa wavumilie tu, kazi nzuri zitakuja, nitazidi kupambana, nitazidi kufanya mazoezi ili niwaletee kazi nzuri. Na kingine wamsupport HARMONIZE, anafanya kazi nzuri, anapigana. Hivyo tu. Yes.